Mkutano wa SCO umemalizika rasmi siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025. Ni mkutano ambao ulianza mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 8. Ni mkutano ambao ulibeba ajenda kubwa za ulimwengu, mkutano ambao umetoa njia za mataifa kuepuka namna ambavyo nchi za kimagharibi zimekuwa zikiwanyonya. Sasa hitimisho la mkutano huu ni kwamba tabia ya uonevu katika utaratibu wa dunia hautakuwepo tena. Rais wa China Xi Jinping, ambaye ndiye mwenyeji wa mkutano huu, anapinga kile alichokiita tabia ya uonevu katika utaratibu wa ulimwengu wakati akitoa hotuba katika mkutano muhimu wa usalama wa kiuchumi kaskazini mwa China wa shirika la ushirikiano wa Shanghai unaofahamika kama SCO. Katika kile kinachoonekana kama ukosoaji wa Marekani, Bwana Xi Jinping alitoa wito kwa viongozi zaidi ya 20 wa dunia waliohudhuria mkutano huo kupinga kile alichokiita fikra za vita baridi. China na Urusi ziliwahi kusema shirika la ushirikiano la Shanghai SCO ni njia mbadala ya ushirikiano wa jeshi la NATO. Hali ya sasa ya kimataifa inakuwa ya machafuko, Xi aliwaambia viongozi. Majukumu ya usalama na maendeleo yenye kukabili nchi wanachama yamekuwa magumu zaidi, aliongeza. Anasema kwamba ukitazama siku zijazo, huku ulimwengu ukiwa unapitia msukosuko na mabadiliko, lazima tuendelee kufuata ari ya SCO, kuwa makini, kufikiria mbele na kufanya maamuzi mazuri na kushirikiana vizuri kama shirika, Rais Xi Jinping alisema katika mkutano huo. Mkutano huu wa hivi punde zaidi wa shirika la ushirikiano la Shanghai SCO ambao umefanyika huko Tianjin ni unaonekana kama mkutano mwingine wa kilele, lakini kupeana mikono, picha za pamoja, taarifa za maandishi zaidi ni mkutano huu ambao ni zaidi ya diplomasia. Mkutano huu ni alama nyingine ya mwisho wa enzi ya unipola, yaani utegemezi wa mtu mmoja ama watu kadhaa ambao hujichukulia maamuzi, ambao unatawaliwa sana na Marekani na watu wa Magharibi, ambao sasa hivi umepuuzwa na kwamba uonevu tena basi ni kile kilichoelezwa na Xi Jinping. Sasa mfumo wa ulimwengu utakuwa ni wa pande nyingi ambao utazingatia Asia, Eurasia na Global South. Haya ndio maeneo ambayo yataanzisha mfumo huu. Katika meza hiyo kulikuwa na Rais Xi Jinping wa China, mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na viongozi wengine waliohudhuria kutoka mataifa wanachama wa SCO, lakini na wawakilishi kutoka theluthi moja ya watu wote ulimwenguni, nchi kubwa zaidi duniani. Xi alizindua mpango mpana wa utawala wa kimataifa ikiwa ni pamoja na benki inayopendekezwa ya maendeleo ya SCO, ushirikiano kwenye akili bandia AI na msaada wa kifedha kwa mataifa yanayoendelea. Putin alieleza SCO kama gari la umoja wa kweli na akatoa wito wa muundo wa usalama wa Eurasia nje ya udhibiti wa Magharibi. Uwepo wa Modi pia katika ziara yake ya kwanza nchini Uchina baada ya miaka mingi kutokana na mvutano uliokuwepo kati yake pamoja na China. Sasa wamevunja uhasama huo mbele ya Putin, wakionyesha kwamba sasa wapo tayari kuonyesha ushirika wa pamoja ndani ya SCO, lakini pia ndani ya BRICS. Ni nini ambacho kimetokea na kwa nini ni kikubwa kuliko kile ambacho wengi wamekitafakari? Rais Xi Jinping wa China anaagiza agizo ambalo linaleta demokrasia, utawala wa kimataifa na kupunguza utegemezi wa ufadhili wa Amerika kwa mataifa madogo ulimwenguni, lakini pia kuondoa mivutano midogo ya dola, taasisi nyingi za kikanda. Putin aliita SCO kuwa sasa ndiyo shirikisho litakalotengeneza usalama wa ulimwengu kwa kushirikiana na mashirika mengine kama BRICS. Ameita China mshirika mbadala wa upinzani. Modi aliashiria New Delhi haitafungwa katika ajenda za Washington dhidi ya China. Zaidi ya viongozi 20 wasiokuwa wa magharibi walikuwa katika chumba hicho, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres akiidhinisha shirika la hafla hiyo sio mkutano wa vilabu katika kivuli, lakini sura inayozingatia Umoja wa Mataifa UN katika kongamano linaloongozwa na taifa kubwa China. Tunataka mkataba wa Umoja wa Mataifa urudi, sio sheria za ndani za mtu mwingine. Mstari wa Beijing ni wa wazi: kukataa kambi za vita baridi na kurejesha mfumo wa Umoja wa Mataifa kama msingi pekee wa kisheria wa ulimwengu. Hiyo ndiyo kemeo la moja kwa moja kwa utaratibu wa kimataifa unaozingatia sheria baada ya mwaka 1991 ulioandaliwa na Washington na Brussels na kutekelezwa kwa kuchagua.
Anasema Xi Jinping. Mifano ni vigumu kupata. Shambulio la NATO la mwaka 1999 huko Yugoslavia liliendelea bila agizo la UN lililohalalishwa chini ya wajibu wa kulinda. Uvamizi wa mwaka 2003 ulioongozwa na Marekani nchini Iraq ulizinduliwa licha ya kutokuwepo kwa kibali cha Baraza la Usalama. Vita ambavyo baadaye vilikubaliwa hata na maafisa wa Magharibi kuwa viliegemezwa kwenye misingi ya uongo. Mnamo mwaka 2011 azimio la Umoja wa Mataifa la kuidhinisha eneo lisilo na ndege juu ya Libya lilitumiwa na NATO chini ya Marekani kutekeleza mabadiliko ya moja kwa moja ya serikali na kuacha nyuma nchi hiyo iliyoshindwa na kufungua ukanda wa taabu ndani ya mioyo ya watu wa Magharibi. Lakini wakati huu sio wakati wa kuiangalia tena, lazima tubadilike, anasema zaidi Rais wa China Xi Jinping. Kwa Uchina, Urusi na nchi nyingine ulimwenguni, vipindi hivi vilithibitisha kwamba utaratibu unaozingatia kanuni haukuwepo kamwe kuhusu sheria za ulimwengu wote, bali kuhusu uamuzi wa Magharibi. Msisitizo katika mkutano wa Tianjin ni kwamba mkataba wa Umoja wa Mataifa unapaswa kurejeshwa kama mfumo wa kipekee halali unaokusudiwa kubadilisha maandishi. Kubishana kwamba SCO ama BRICS ambao umeunganisha wanachama wapya ambao ni Misri, Ethiopia, Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Indonesia na washirika wao wanatetea sheria halisi za sheria za kimataifa, wakati Jumuiya ya Magharibi inabadilisha viwango vyake na kubadilisha viwango tena. Xi Jinping alishutumu unyanyasaji na tabia za uonevu na kutoa wito wa demokrasia ya utawala wa kimataifa, akisisitiza kwamba SCO inapaswa kuwa kielelezo cha umoja wa kimataifa uliowekwa katika Umoja wa Mataifa na Shirika la Biashara Duniani WTO, sio sheria za dharura zilizobuniwa na miji mikuu michache ya Magharibi. Kwa upande wa Putin, amekwenda mbali zaidi akidai kuwa Marekani na washirika wake walihusika moja kwa moja na kuongezeka kwa mzozo huko Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati, akisema kwamba SCO inatoa mfumo wa agizo la kweli la usalama la Eurasia ambalo halijaamriwa na NATO ama kiwango kilichowekwa na Magharibi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News.